Nas Media TV, kwa pamoja tunaweza.
Mtazamaji wa Nas Media TV, karibu sana popote pale ulipo kupitia channel yako pendwa kabisa Nas Media TV. Karibu sana kwenye kipindi chako pendwa kabisa cha Sayari Yetu, na kipindi ambacho tunakusanya watu tofauti na baraka ni kusogea karibu. Leo tumebahatika na kukutana na Sheikh Katuli, Twalib Katuli. Hapa tupo naye na tutapiga na story kuhusiana na nashidi zake ambazo amefanya, na kubwa iliyotuleta story kubwa kuhusiana na nashidi yake ambayo Nashindwa. Nashindwa ni nashidi ambayo amefanya vizuri na anaendelea kufanya vizuri. Imeachiwa jana muda saa 3 usiku kama sikosea, takriban muda saa 3 imeachiwa, na historia nzima imebeba kubwa taswira, sijui ya kwake ama ya ndugu yake. Ni wasanii wanakuwa wanabeba husika wa mtu na wao wanabeba husika wa kwake mwenyewe. Sheikh Katuli, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Habari yako basi?
Safi, nashukuru.
Ndio, alhamdulillah.
Mbona kama kinyonge umekaa hivi?
Nasema aswa mtu na Mungu Baba ninakueleza, basi huyo mama yangu kunilea aliweza. Nilisoma kwa uchungu huku nikijiuliza, uko wapi baba yangu uweze kuniongoza. Naam, leta habari Sheikh.
Sawa, tumepata ladha na tumesikia ndani mle umemshirikisha Mahdi na hii historia moja kwa moja, lakini kabla ya historia tunataka kujua jina lako. Mtazamaji wa Nas Media TV anataka kufahamu jina lako Katuli, Sheikh Katuli, jina lako Twalib Katuli kweli ama ni jina tu lingine ambao unatumia la sanaa?
Kwa majina mimi naitwa Twalib Abdallah Katuli, ni jina langu sahihi na sina jina lingine la sana, natumia jina hilo hilo katika channel zangu, katika jambo langu lolote natumia jina hilo hilo ambalo ni lenye uhalisia.
Okay. Sawa, tumeziona posti nyingi sana za Nashidi, lakini moja kwa moja leo tumekuletea Nashidi Nashindwa, Nashidi ambayo anafanya vizuri kupitia mtandao wa kijamii na especially for YouTube, na imetolewa jana na umetoa jana na umetuapproach kama jana imetoka na ikatoka.
Ndio.
Moja kwa moja Nas Media TV tukafanya safari ya kuja kuonana na wewe moja kwa moja kuhusiana na hii story nzima inahusiana katika Nashidi. Ni mtu mwingine ama ni wewe ambaye umekuwa kuhusiana katika Nashidi?
Naweza kusema kwamba historia ya nashidi ile ipo ndani ya familia, tena familia ambayo ni ndani ya familia yangu mimi, bimaana katika wale ndugu zangu ambao tumezaliwa wote mama mmoja.
Okay. Okay. Okay.
Kwa hiyo imemtokea hiyo, na mimi mwenyewe nikishuhudia nikiwa kama kaka, na nikimuona mdogo wangu katika hali na mazingira ambayo alikuwa anapitia, ikaniconvince mimi kufanya kitu kama kile ambacho nimekifanya.
Sawa. Tumeona mashairi ambayo ametunga. Aidha umemshirikisha Mahdi na kuiandika kwake Mahdi ameshiriki kinamna moja kubwa zaidi kwa ile chorus. Na ile chorus naye ametunga yeye ama umemwandikia tayari kila kitu, umemkodisha, umemfanyisha hivi tayari kila kitu na sound pia umetunga mwenyewe ama Mahdi ametunga sauti wewe umetunga sauti?
Kuna baadhi ya mashairi nimetunga mimi kutokana na historia ile ambayo nilibeba, na chorus ile ametunga Mahadi baada ya mimi kumshirikisha kumhadithia ile historia.
Okay. Okay.
Kumhadithia tu historia kama ifuatavyo kwamba ni imetokea ndani ya familia yangu, nikamwelezea. Basi baada ya kumwelezea yeye akaona kuna kitu tunaweza kutengeneza, akanambia, yeye ndo alinishawishi, akanambia kwani tusifanye kitu hapo? Nikamwambia sawa, acha nitunge baadhi ya vesi. Nikatunga vesi, basi tunga kiitikio, basi tukaingia studio tukaenda kurekodi, ndio mpaka leo unasikia Nashindwa imetoka.
Baba nashindwa, kukusamehe nashindwa, mimi nashindwa.
Mimi na ndugu yangu, mama wa ndugu yangu ambaye ni mama yetu sote, sawa eh?
Umeyarudisha macho.
Alikuwa na mume, lakini mume yule ameishi naye. Baada ya kuishi naye kwa muda, unajua wazazi ni wazazi. Baada ya kuishi naye kwa muda, na siku zote watu wenye kipato huwa wanakuwa wanajeuri kidogo, baadhi, lakini sio wote. Akaona ina maana, akamtoroka, akaenda kwenye watu wengine na nini, kwenda kwa ajili ya watu wengine, umenifahamu eh? Sasa yule kijana, bimaana mimi ni kaka yake, wakati anakuwa naona yale mazingira wanayokuwa naishi hivi na mazingira tofauti, na ananielezea mimi kama kaka, Umefahamu eh? Napata shida yani yale mambo ambayo ananielezea, ikiwemo katika kusoma, tabu zile za maisha ambazo anazopitia na baadhi ya mitihani ambayo anapitia, umenifahamu eh?
Mm. Mm. Mm.
Ikafikia hatua sasa yule baba baada ya kuondoka kwa muda mrefu, amekwenda ameoa, amepata mke huko, amekaa kwa muda mrefu sana, lakini Mungu akampa mtihani akamjalia mtoto, umenifahamu?
Mm. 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 Mm.
Yule mtoto sasa Mungu akamjalia kipaji. Brother, kuna maneno anasema sio mtu ana Mungu, sawa eh?
Mm. Okay. Mm.
Kweli sio mtu ana Mungu. Siku moja yule kijana wakati yupo katika mashindano ya Qur'ani, alihifadhi juzu 5.
Mm.
Yule baba alikuwa anapita na gari yake, akamwona yule kijana,
Okay.
mbona kama mwanangu?
Mm.
Wakati huo ametafuta mtoto kwa muda mrefu sana na alishaitelekeza ile familia, alienda kuishi nje ya nchi baada ya kurudi sasa Tanzania. Mbona kama mwanangu? Kabidi watafute marafiki zake wa zamani, wakamwelezea historia, bwana yule ndio yule mtoto ambaye ilikuwa hivi na hivi. Akaenda kwa yule mtoto amuombe radhi waweze kuishi wote. Yule mtoto ashakuwa ana miaka 20, ushamtelekeza toka mdogo, ushapata tabu, ameshindwa kusoma, amepitia shida tofauti tofauti. Mtoto akawa anashawishiwa na baba kwamba nitakupa gari, nitakupa pesa. Brother, kuna wakati hatuhitaji pesa za watu, umenifahamu?
Mm.
Wala hatuhitaji nyumba, wala hatuhitaji gari. Lakini mtoto kitu ambacho anahitaji kwa mzazi wake ni mapenzi na kujali. Si unanielewa brother?
Ndio.
Mtoto anayepewa nguo iliyochanika na baba yake anaiona ile nguo ni ya thamani sana kuliko mtoto ambaye ametelekezwa na baba toka mdogo, ameshafika utu uzima, akaletewa gari au akapewa nyumba. Kwanza hatakuwa na mapenzi na baba. Kwa hiyo yule mtoto akashindwa, akamwambia nimekusamehe kweli, lakini sina mapenzi na wewe.
Mm.
Na akaja kunielezea mimi kama kaka. Kaka, baba nimekutana naye, kanielezea hivi ndo baba yangu, nikimwangalia kweli tumefanana, lakini mimi nimemsamehe, ila sina mapenzi na yeye.
Mm. Mm.
Kwa hiyo hata kumsamehe kwangu nashindwa. Kwa hiyo historia ilikuwa kama hiyo.
Mm. Sheikh, turudi moja kwa moja na tumefahamu historia ya Nashdi na tumeelewa vya kutosha kabisa.
Yeah. Ndio.
Na katika msamaha upo ambao umesema kama hakuna chemistry nzuri baina ya mtoto na yule ambaye babake, chemistry ili ikue, mtoto anakuwa anamshuhudia babake, mapenzi yanaongezeka, lakini akiwa mbali naye anakuwa ile chemistry hana mapenzi.
Hana mapenzi.
Na sawa, Nashdi imetufunza mambo mengi na vijana ambao wametizama hii Nashdi wamefaidika vya kutosha.
Ndio.
Elimu kwa jamii imefika. Je, hii Nashdi imemfikia mlengwa husika ama bado haijafikia?
Hii nashidi sidhani kama haijamfikia, itakuwa ujumbe ameupata.
Mm.
Ameupata kwa namna yoyote, kwa sababu tunazidi kupeleka katika media tofauti tofauti, na kama leo Nas Media ametufuata, nafikiri ujumbe ataupata na pia atajifunza. Hii iwe funzo kwa wazazi wote, sawa eh?
Mm.
Kuna wazazi wanaotelekeza familia zao, wanatelekeza wakina mama, wakina mama wanapata shida. Mtoto hawezi kujenga mapenzi kama hujamweka karibu.
Mm.
Umenifahamu eh?
All right.
Mambo yasikulaghai ya nje ukatupa familia yako. Brother, pesa haina thamani zaidi ya mtoto.
Mm.
Kuna watu leo wana pesa wanatafuta watoto mpaka wanaenda kupandikiza ujauzito kupata watoto. Umenifahamu brother? Kwa hiyo kama humpendi mtoto ukamtelekeza ukajali watu wengine, mapenzi haiwezi kutengenezwa na pesa brother.
Mm.
Umenifahamu? Kwa hiyo mimi nafikiri kwa wazazi wote ujumbe, ikiwa ulitelekeza familia, ikiwa ulimuona mke hana maana, kuna wakati wazazi wanagombana, lakini ugomvi wa mama na baba usishirikishe mtoto.
Mm.
Kuna wazazi wengine wakishagombana na wawili, basi mpaka watoto wanawasusa.
Okay.
Watoto wanabeba chuki moyoni, wanapitia mitihani, wakisoma wanakosa haki za msingi.
Mm. Mm.
Umenifahamu?
Mm.
Kuna watoto wana talent kubwa, lakini wanashindwa kuendelea kwenye talent kutokana na maisha magumu wanayopitia.
Mm.
Umenifahamu?
Mm.
Kwa hiyo kama mzazi, chukua hii, jifunze. Mimi nafikiri utakuwa umejifunza kitu kikubwa sana.
Mm.
Watoto hawataki pesa, watoto hawataki magari, watoto hawataki nyumba. Kuna wakati watoto wanahitaji ujali, wanahitaji thamani ya baba.
Mm.
Leo mi baba nikirudi nyumbani kwangu, hata nibebe kitu kidogo tu, ile bofu nilibebe nipeleke kwa mwanangu, nikamkumbatia mwanangu, atafarijika sana kuliko nikamtelekeza nikakaa zaidi ya miaka 18 19, nikija hatakuwa na mapenzi na mimi.
Mm. Mm. Ndio. Okay.
Anaweza akawa na mapenzi na baba ambaye hajamzaa yeye, ameishi naye tu kwa mapenzi, akamchukulia kama baba.
Mm. Kwa kambo. Mm.
Unifahamu? Kwa hiyo ujumbe huu ufike kwa kila mmoja.
Mm.
Kusamehe, unaweza kusamehe, Lakini kumweka moyoni ngumu sana.
Mm. Mm.
Mapenzi hayanunuliwi kwa pesa brother.
Mm.
Hivyo tu.
Sawa, mbali na nashdi pia tunaona pia kazi zako za kutoa darsa na kutoa mafundisho ya dini ya Kiislamu, na tunafundishwa mafunzo mengi sana kupitia mambo yako. Clip zako nyingi zimetambaa kupitia mitandao ya kijamii especially for TikTok pia naziona na Instagram naziona na mitandao mingine kama especially YouTube pia hapa nakuona.
Ndio.
Umefundisha kutoa mawaidha ya sadaka kwamba kidogo ulichojaliwa ukitoe kwa niaba na utapata chingi, na sadaka inaondoa mikosi, sadaka inaondoa matatizo, inaondoa nuksi.
Ndio. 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 Naondoa mikosi, matatizo.
Umetufundisha mambo mengi sana kupitia kazi zako hizi za kulingania mambo ya kheri. Unamsihi nini huyu baba ambaye amemtelekeza mtoto moja kwa moja?
Cha kumnasihi ni kitu kimoja. Kwanza arudi kwa Mwenyezi Mungu amwombe radhi, kwa sababu chozi la mtoto ambalo limedondoka linaweza likakusababisha maisha yako yote wewe ukashindwa kuendelea na kupata maendeleo yako makubwa, hata kama ukawa tajiri, lakini usibariki.
Ndio.
Kwanza muombe Mwenyezi Mungu radhi, lakini pia kujirudisha kwake, basi arudi kikweli kweli, amwombe na mama msamaha.
Ndio.
Unajua sisi watoto wakati mwingine tunabeba chuki kutokana na wazee wetu, shida zile unazomuona anapitia mamako, basi unaweza ukabeba chuki ukamchukia hata baba mzazi, umenifahamu?
Mm. Wazee. Ndio. Okay. Mm.
Lakini kama kwamba kama atarudi kwa mzee wako atamuomba radhi na mzee ataridhia kweli, basi inaweza ikajenga mapenzi, mkarudi kama mwanzo, japo ni ngumu, nashindwa.
Mm. Okay. Okay, sawa. Neno la mwisho la shukrani la kumwambia mpenzi mtazamaji wa Nas Media TV ambaye anakufuatilia kwa sasa na unakuambia nini?
Neno la mwisho ambalo napenda kusema kwa watu, tuko katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, na mwezi mtukufu wa Ramadhani ni miongoni mwa miezi mikubwa na miezi miema.
Okay.
Ukifanya jambo lolote inakuwa ni sadaka kwako.
Mm.
Brother, mimi najihusisha na mambo tofauti tofauti, ikiwa hii sanaa ya kasda na shidi na kuelimisha watu kupitia mawaidha. Sawa, watu wengi wanapata shida kwamba anasema na mikosi na mitihani nafanya hivi, sawa eh?
Mm. Mm.
Kumbe inawezekana mikosi yake yeye kila anachokipata hata kutoa sadaka anashindwa, umenifahamu eh?
Okay. Mm.
Lakini inawezekana pia kuna watu amewaudhi, ikiwa wazazi wake au watu wake akashindwa kurudi kwa wale watu kuomba radhi.
Okay. Mm.
Sasa wale watu wakabeba chuki moyoni, wewe usipate kufanikiwa.
Mm.
Mimi nafanya dua brother, hata kama mtu akiwa amemuudhi mzazi wake au kuna mtu amemfanyia ubaya au uadui kupitiliza, akiwa anahuzunika, hata ukaenda kuombea dua na sharifu brother, yani unaweza ukakaa hata dua yako usipate kujibiwa kwa wakati.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo nafikiri tutumie wakati huu kuomba radhi ndugu zetu wale tuliowakosea, pia tufanye amali zilizokuwa njema ili tuweze kuipata pepo, kwa sababu walau anna idha mitna turikna lakana almauti rahatan kulla hayy walakin idha mitna bu'ithna fanusal ba'dahu an kulli shay.
Okay. Mm. Mm.
Laiti kama ingekuwa sote tunakufa, sote tunaishi kwamba tunaishi muda mrefu, umenifahamu?
Mm.
Sawa bwana, basi kufa ingekuwa starehe ya kila mmoja, umenifahamu?
Mm.
Ingekuwa tunaishi milele, yani kwamba tunaishi milele, kufa basi ingekuwa starehe ya kila mmoja. Unaishi mwenyewe umechoka, ngoja nife zangu niende nikapumzike, umenifahamu?
Mm. Ndio.
Walakin idha mitna bu'athna fanusal ba'dahu an kulli shay, lakini tukifa tunafufuliwa, tunaulizwa kila tuliyofanya. Kwa hiyo aimal mashita kama tudini tudani, fanya utakavyofanya ndivyo utakavyolipwa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Asante sana Sheikh Katuli.
Asante sana.
Shukrani sana.
Kitu ambacho nilisahau, kama unataka kunitafuta pia kwa namba yangu ya simu sifuri, kwa jambo lolote lile, 0678 42 77 40, 0678 42 77 40.
Mm.
Akaunti yangu ya YouTube Twalib Katuli. Asante, nashukuru sana.
Sawa, shukrani.
Haya, shukrani.
Sawa, tumezungumza na Sheikh Katuli na unaweza kumpatia kupitia mtandao wake wa kijamii, especially for YouTube. Unaandika tu pale Sheikh Katuli, basi tayari utakuwa unapatana na zile nashidi zake na ladha zake za mawaidha, utakutana nazo hivyo. Langu ni Pacha Pachizo nyuma kamera.